Yaani kuna tafuta tafuta sababu, lakini pesa ya mradi huu ipo wala haina shida. Na tena mlikuja mkasema hii kazi bwana inatakiwa iwe extended, tukaongeza tena 50% of the ya gharama ya mradi. Jamani, makandarasi wa Kitanzania naomba basi tujitahidi kama tunavyosema, jamani, nataka kujenga jumuiya ya makandarasi wa Tanzania wafanye kazi za humu ndani, hata kazi hizi ndogo. Makandarasi wakubwa kama Maki class 1 tuwe tunasema hii kazi ya bilioni 17 aje Mchina, kila kitu aje Mchina. Na sisi tuko milioni 60 hapa na kitu hapa Tanzania na makandarasi wapo wengi. Kwa nini tushindwe kufanya hizo kazi sisi wenyewe? Lakini ifike mahali sema serikali mimi sasa serikali sema hatuwezi kuwapa makandarasi wa Kitanzania kwa sababu hawawezi. Wanapoteza pesa, miradi haikamiliki. Sasa ndugu zangu tujitahidi. Sasa tunachosisitiza jamani, mradi huu ukamilike kwa wakati. Consultant utaondoka kama mradi una usimamia utoke kwa wakati, uishe kwa wakati, tutasimamia sisi wenyewe. Na wewe itabidi sasa tusikupe tena addendum ya kuendelea kusimamia kazi hii, uondoke. Kwa hiyo kama wewe unaona kuna shida ambayo huwezi kuitatua, wewe uko hapa kama jicho la sisi client. Maana yake wewe peleka kwa client, mwambie hili kuna hili na hili. Yaani wewe ni mtumishi tu kama watumishi walioko huku kwingine, umeletwa hapa kwa niaba jicho la serikali.
Yeah.
Ufanye hiyo kazi. Ukiona bado kuna vitu ambavyo huwezi kuamua wewe, kuna vitu wanaamua hawa. Extension tunaamua huko, utasema extension, sisi ndio tutatoa extension. Kuna vitu vingi ambavyo wewe huwezi kuamua mpaka approvals huku tutoe hizo approval. Kwa hiyo ikifika mara na wewe simamia mradi, kama inafika mara na sisi tuseme jamani, consultant kwa kweli did his job, lakini ilikuwa haiwezekani, tumuongezee na wewe muda aendelee kusimamia.
Kwa majina naitwa Engineer Ibrahim Kibasa, meneja wa TARURA wa mkoa wa Pwani. Hapa tulipo tupo katika daraja la Muhoro lenye mita 100 ambalo serikali inajenga lenye gharama ya shilingi bilioni 17. Kazi hii inatakiwa kuisha tarehe 24 ya mwezi wa 3 2026. Tunaomba kumsisitiza mkandarasi aweze kuhakikisha kwamba daraja hili linakamilika kwa wakati na ili kusudi wananchi waweze kuendelea kupata huduma katika maeneo yao. Kama ambavyo sote tunafahamu, huku hapa Rufiji kuna shughuli mbalimbali za kilimo zinafanyika na mambo mengine, uwekezaji wa viwanda upo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukikwamua hili tatizo la daraja hili, basi wananchi wa Rufiji watakuwa wamejiongezea kipato, lakini watakuwa pia wameongeza uwezekano wa kazi ambazo zilikuwa hazipo kwa katika maeneo haya. Kwa hiyo serikali itakuwa imetatua hiyo changamoto kwa sehemu kubwa, na uzalishaji utakuwa umeongezeka. Serikali haitatumia fedha nyingi kuagiza vitu kutoka nje, badala yake maana yake uzalishaji utakuwa ndani ya nchi yetu.
Majina yangu naitwa Engineer Emmanuel Mahimbo, ndio mhandisi mkazi wa mradi huu. Baada ya kukabidhiwa mradi tarehe 31 na kupata changamoto ya hayo mafuriko, ilibidi tuanze kufanya review ya daraja ambalo linajengwa hapa, capacity yake pamoja na ile athari ambayo tuliipata baada ya yale mafuriko. Na awali daraja lilikuwa limesanifiwa daraja la mita 80, lakini baada ya kufanya review kutokana na impact ile ya mafuriko ambayo tuliyapata mwaka jana, tulireview daraja na daraja likawa na mita 100 kutoka design ya awali. Lakini pia tulikuwa na relief structure, tunasema structure za kusaidia mafuriko yakizidi. Na baada ya kufanya review, mkandarasi alianza kufanya kazi ya ujenzi, na tulikuwa na delay kwa sababu ya hayo mafuriko na hizo review tulizokuwa nazo, kulikuwa na delay kutoka mwezi ule wa kwanza. Mkandarasi alikuja kuanza kufanya kazi na kumobilize upya kazi mwezi wa 5. Baada ya hapo tulifanya kazi hiyo, na hapa tulipo sasa hivi project imefika 50% kuweza kukamilika. Tumeshajenga ma box culvert mawili kama relief. Tunaendelea na kujenga retaining walls kwa sababu hii sehemu ni sehemu ambayo iko, ndio sehemu ambayo iko ina athari kubwa sana za mto, kwa sababu mto ulipo sasa hivi uko kipande hiki hapa. Sema tumeudivert upande wa pili kwa ajili ya kufanya ujenzi. Kwa hiyo hizi retaining wall ni kwa ajili ya kuzuia athari direct za maji kama yakizidi kipindi cha mafuriko. Lakini pia sambamba na hilo, kwa upande wa daraja tumeshajenga Tumeshajenga abutment au nguzo ya awali moja na paya nguzo nyingine zile za katikati tatu, maana jumla tuna nguzo nne ambazo tumeshazijenga sasa hivi, na mpaka daraja kukamilika linahitaji kuwa na nguzo tano. Nguzo ya paya namba 4 pamoja na abutment namba 2 kwa ajili ya upande wa pili bado zipo kwenye ujenzi sasa hivi. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi tunaendelea pia na ujenzi wa tuta la barabara. Kama unavyoona, awali barabara ilikuwa chini sana, hapa sasa hivi barabara imeinuka kwa zaidi ya mita 5 kutoka kwenye ile barabara iliyokuwa awali. Tumeshainua tuta, sasa hivi tunachosubiri kumalizia kujenga hii retaining wall, sababu iko kwenye critical path kwa ajili ya kufanya fill hii sehemu kuendelea na ujenzi wa daraja pale mbele.
Mimi naitwa Faresi Kwilasa, ni mkazi wa hapa Muhoro. Tunashukuru sana kwenye ujenzi wa hili daraja kwa sababu linatusaidia. Tulikuwa na changamoto nyingi kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana. Kuna watu wengine wamefariki kwenye haya maji, kuna matatizo ambayo, kuna maafa ambayo tumeyakuta makubwa sana. Kuna ng'ombe wetu wengine wamefariki kwenye haya maji. Kwa hiyo hili daraja tunadhani litaleta changamoto kubwa na litatusaidia pakubwa sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunahangaika sana kwa sababu ya maafa ya haya maji. Ila kwa saizi tunashukuru kwa msaada wa hili daraja, kwa sababu tunaenda kusaidiwa pakubwa. Tunajua kabisa kumbe serikali yetu inafanya kazi na mama yetu yupo na anaendelea kutusaidia.